Kwa upande wa wananchi, nakushukuruni sana kwa kuwakaribisha watalii hawa. Tuendeleze kudumisha amani yetu, utulivu wa nchi yetu na ukarimu kwa wageni wetu, ili waendelee kuja Zanzibar, waendelee kuona kwamba Zanzibar ni kisiwa cha amani, na kwa maana hiyo wapende kurudi Zanzibar. Nakushukuruni wananchi wa Michamvi kwa kuwakaribisha vizuri wageni, kwa ukarimu wenu, na ndio maana wako hapa.
Rais Dr. Hussein Mwinyi ameyasema hayo katika ufunguzi wa hoteli ya La Marsen Beach Resort iliyopo katika mradi wa Jumeirah Holding Company Limited iliyopo Michamvi, wilaya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja. Katika hotuba yake, Rais Dr. Mwinyi ameuhimiza uongozi wa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kwa kushirikiana kwa karibu na Kamisheni ya Utalii, Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA na washirika wote katika sekta ya utalii kuongeza kasi ya kuitangaza Zanzibar katika masoko mapya.
Wizara, kwa mfano Wizara ya Uwekezaji, Wizara ya Utalii, mamlaka hii ya ZIPA, Kamisheni ya Utalii, mna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba mnavutia uwekezaji Zanzibar. Sina shaka kabisa kwamba ili tuweze kupata idadi ya ajira tulizozizungumza 300,000, tuna kazi kubwa ya kufanya. Ni mategemeo yangu kwamba kila taasisi ya serikali itafanya wajibu wake ili tutimize hayo.
Sambamba na hayo, Rais Dr. Mwinyi ameeleza furaha yake kuona kwamba wawekezaji wa mradi huo wanaendelea kukamilisha taratibu zitakazowawezesha kutekeleza mradi mwingine mkubwa kama huo katika kisiwa cha Pemba.
Washukuru sana wawekezaji wetu, na kwa kweli niwapongeze kwa sababu tayari wameshaona umuhimu wa kuwekeza na kule Pemba. Na mimi nataka niwaahidi kwamba ile sera yetu ya kufanya Pemba iwe ni eneo maalum la uwekezaji inafanyiwa kazi sasa hivi ili vivutio vya kikodi viwe vikubwa zaidi,
Akazitaka mamlaka zote zinazohusika na masuala ya utalii kuanzia uwanja wa ndege hadi hotel kuhakikisha zinawawekea mazingira mazuri watalii.
kuanzia airport mpaka kwenye mahoteli. Taasisi zote tujipange kuwapokea wageni wetu vizuri, tuwaondolee bughudha zote ili wapende kurudi tena na tena hapa Zanzibar.
Naye waziri wa nchi ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mudrik Soraga amesema kufunguliwa kwa hoteli hiyo ya kitalii yenye hadhi ya nyota 5 ni miongoni mwa azma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kupokea watalii wa daraja la juu.
Kufunguliwa kwa mradi huu wa hoteli ya kitalii yenye hadhi ya nyota 5 ni miongoni mwa azma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kupokea watalii wa daraja la juu, watalii ambao watakuza hadhi ya nchi yetu kiutalii pamoja na kuongeza pato la nchi na kipato cha mtu mmoja mmoja.
Mapema, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar ZIPA, Salum Khamis Nassor, akauelezea mradi huo unaoendeshwa na kampuni ya Jumeirah Holdings Limited.
Tayari mradi umewekeza mtaji wa dola za Kimarekani milioni 9.1 ambayo ni ziada ya mpango wa uwekezaji wa awali.
Amani na utulivu uliopo ni moja ya sababu ya sisi wawekezaji kuwepo hapo Zanzibar. Tunaipenda Zanzibar sana.